Umeona ndugu yako Ali Kamwe ameoa?
Ya, nimemuona bwana, sina mshauri.
Eh?
Sina namemjaza ila Ali Kamwe.
Kwa nini kwamba Ali Kamwe sio mawazo yake kabisa wala sio matarajio yake?
Yani neno Ali na neno kamwe mbele. Kamwe ni kukanusha kila kitu, yani kamwe sitafanya hiki, kamwe sitafanya hiki. Lakini kuanzia sasa muiteni Ali, tutoeni neno kamwe. Kamwe means kwamba ni kwamba kamwe sitafanya hiki, kamwe sifanyi hiki, kamwe, ila yeye tayari ule ukamwe umetoka, ameoa. Unaona sasa. Kwa hiyo kuanzia leo tutamuita Ali. Kwa upande wetu sisi tunampongeza bwana Ali Kamwe kuoa. Sisi tuko nyuma yake. Acha tumtumie kama mfano, kama akiwini kwenye masuala ya ndoa, basi sisi tutaiga, tutaoa.
Vipi Ndaro, rafiki yako wa karibu akilia kwenye siku ambayo wewe unaoa, wewe unakuwa unapata picha gani, tafsiri gani?
Akilia siku ambayo mimi naoa,
Wewe ambao rafiki yako wa karibu wa kiume.
mimi mwenyewe kwa kweli. Of course yeah, huwezi jua ni moment, huwezi jua. So kila mtu anayelia analia kwa sababu ya kitu kinachoendelea muda huo. Kuna watu wanalia sababu ya moment, ushanielewa. Kuna mtu anaacha labda kwenye mahusiano, analia, unajua amelia sababu ameachwa, no. Kuna vitu vingi waliaidiana huko, vitu moment fulani zitengeneza ambazo zinamfanya anakumbuka, anaumia, labda aliinvest vitu vingi. Sasa wao mpaka mtu labda rafiki yako karibu analia, ujue basi kuna moment ambayo imemfanya akafeel wewe kuoa kutampinga yeye kufanikisha hilo swala, ushanielewa? Labda anafeel kama huyu kaoa, Mungu wangu. Au huenda kuna wengine wanalia kwa sababu nyingi. Mtu analia labda ni kwa furaha imepitiliza. Kwa hiyo kuna mtu akiwa na furaha mpaka analia, inatokea. Kwa hiyo
Kwa nani Ali Kamwe tumeona kwenye send off Arusha pale. Rafiki yake yule amelia sana. Si umeona ile clip ambapo watu wengi sana wametrend, wamepost na vitu kama hivyo. Urafiki wa Ali Kamwe na yule mshikaji ukoje?
Abdulaziz kulia mimi naona ni kawaida mbona. Nani Abdulaziz amelia kwa sababu ni mwanae wa karibu sana, kama alivyosema yeye kutarajia kama mshikaji atajitusua kwenda kuoa. Kaoa, kwa hiyo analia kwa furaha kwamba da mwanaetu final, ushanielewa. Lakini cha pili, ukiangalia interview zao inaonekana kama Ali Kamwe ndo alimfanyaga mchongo Abdulaziz kuingia pale Yanga, mikakati yote Ali Kamwe alikuwa anampambania. Kwa hiyo ana feel mwanae wa karibu ambaye alimsaidia kuwa success kwenye vitu fulani. Unajua mtoto wa kiume kuoa napo ni kupiga hatua. Kwa hiyo anafurahi kuona mwanae kapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, muda si mrefu. Huenda labda nyingine alilia, labda anajua huyu mjinga tutakuwa tumpati sehemu za starehe tena, vitu hivyo. Kuna vitu vingi hatuwezi jua, ila sisi tunahisi labda itakuwa hivyo.